Kuongea miezi 6 sikuongea, na kukula nilikuwa nakula na pipe.
Huyu ni Manoj Shah, mwathirika wa saratani ya kinywa kutoka Mombasa, pwani ya Kenya. Alikuwa mraibu wa tumbaku na tambuu, mojawapo ya dawa za kulevya inayotumiwa sana na jamii ya Wahindi kujiburudisha. Uraibu huu uliendelea mpaka akaanza kufanya uvimbe mdomoni. Kadri muda ulivyosonga, ndivyo dalili zingine zikazidi kujitokeza, na baada ya uchunguzi kadhaa hospitalini ndipo akagundulika kuwa na saratani ya mdomo, hali ambayo Manoj hakuitarajia.
Surgery was not possible in Nairobi for him because the tumor was quite big. So they suggested we do radiation and chemotherapy to try and shrink the tumor or just destroy it completely. After his radiation and chemotherapy, he was fine. But after 6 months, the cancer recurred back again. So then we had to, no other option, we traveled to India for his treatment.
Yani tunaweza kusema head and neck cancers ni saratani ambazo zinatoka kwa vichwa mpaka shingo, na hizo saratani zinaweza kuathiri viungo tofauti tofauti kwa mwanadamu. Kwa mfano inaweza kuathiri ulimi, mdomo, mashavu, inaweza kuathiri tonsils, inaweza kuathiri voice box, yani hiyo ni pahali sauti inatoka kwa koo, inaweza kuathiri koo yenyewe na hizo viungo zote.
Saratani ya kinywa inatokea zaidi kwa wanaume na wazee walio na umri wa zaidi ya miaka 50. Matumizi ya tumbaku na pombe ndio chanzo kikuu cha saratani ya kinywa ulimwenguni.
Inategemea chanzo cha saratani ni wapi, ndio dalili yake inaweza kutokea. Kwa mfano kama ikiwa kwa mashavu pale kwa ndani ama kwa ulimi, mwanzo mwanzo unaweza kupata patch ambayo imekuwa nyeupe ama imekuwa imeanza kubadilika kuwa nyekundu, na alafu inakuwa ulcer kidogo ama inakuwa kama kidonda ama uvimbe, na hivyo ndivyo inaanza. Watu wengi wanaweza kuignore hizo signs za mwanzo, lakini hii ndio inaanza kuwa ni chanzo ambacho inaweza kuwa kansa baadaye.
Kulingana na wataalamu wa afya, ugonjwa huu unaweza kuhatarisha maisha ya mtu ukiwa hautatambuliwa na kutibiwa mapema.
Tukiweza kufanya operation na kuitoa kabisa ile uvimbe, hiyo ndio matibabu bora zaidi, kwa sababu hii inamaanisha tumeweza kuitoa pamoja na hizo mbegu zake. Halafu baadaye kulingana na vile tunafuata tunaona kwa lab na kwa microscope, tunaweza kuangalia kama kuna matibabu zingine zaidi inahitajika, kwa mfano kama radiotherapy ama chemotherapy.
Mwathirika mwingine ni Vijay Chauda aliyeugua saratani ya mdomo baada ya kutumia tumbaku kwa miaka mingi.
I started eating tobacco for 35 years. I had a very healthy body, so I never realized what is happening with me. But at this age of 67, I found ulcer in my mouth. From ulcer it came into cancer. The whole tongue was cancer. I could not eat. I was losing weight.
Hivi sasa Vijay anaendelea vizuri akiendelea kupokea matibabu hapa Mombasa baada ya kutibiwa nchini India. Matarajio yake yakiwa siku moja ataweza kupona kabisa maradhi haya.
Do not take tambu, do not take mawo, do not take cigarette, do not take alcohol, any impure intake. Please stay away from these things.